Kombo ama hali ilikuwaje?
Kwanza nakushukuru Alimanzu kwa kunipigia simu. Mimi kitu ambaye nasema, chochote ambacho tunafanya kama serikali, sisi wote tunaungana kuona kwamba tunapiga vita dhidi ya huu ugonjwa wa corona, lakini tusisahau sisi pia tuwe binadamu. Whatever we do, tufanye kitu cha kibinadamu. Hawa watu wetu ama watu wangu wa Mombasa wanahitaji msaada, sio punishment. Mimi nilisema kama serikali inataka kutoa curfew, it is the fair thing to do, sawa, lakini ukiwaambia watu wavuke by 6 o'clock na nambari ni kubwa hivyo, na hujawaambia wafanyikazi wao, are the employers, kwamba huone watu wametoka kazini saa 9 ili waweze kuvuka vizuri waende zao nyumbani mapema. Even looking at the way they are queuing back to back, mtu amesoma nyuma ya mwingine, how do we observe social distance there? Ni kwamba kila mtu amemtegemea mwenzake kwa mgongo na kila mtu ana wasiwasi, na la hatari zaidi ni kwamba wakishavuka kule kuna janga lingine la kupatana na polisi ambao watawakuta mabarabarani wakienda majumbani. So we have to rethink on our strategy as a government. Tuangalie kwamba tunaweka mikakati ya kufahamika watu watoke kazini mapema, waje nyumbani mapema, ili wasikutwe katika msongamano kama huu leo. Hawa watu hawastahili kupigwa tear gas, hawastahili kupigwa kinyounyo, kwa sababu wao si matakwa yao. Wamezoea kuvuka hiyo feri kwa njia ile ambayo wamevuka. We have told them observe order, lakini tusiwachape vile tuliwachapa leo. I am not happy at all kama wamechapwa kwa njia ile.
Kumaanisha Mheshimiwa Joho, kumaanisha kwamba ile mikakati ambayo ilikuwa imewekwa tangu hapo awali, namna ambavyo zoezi hizi litakalofanyika haikufuatwa kulingana na vile ambavyo ilitakikana ili kuhakikisha kwamba kuna usalama pia, manake unavyotaja hiyo self distancing ni kama ilikuwa haipo.
Kuna self distancing there, one, two. Alafu pia tukubaliane kwamba watu wote hao unawakuta feri saa hizi wametoka kazini wakati mmoja, saa 11 ama saa 11 kasorobo. How can you be able to say utavusha watu wote hao kwa feri tatu ama nne under 1 hour? So the right thing to do ni sisi kama serikali, na tunaunga mkono, let me be understood, we are supporting every effort the government is putting in place, lakini tufanye kibinadamu na tuambie waajiri watu watoke kazini mapema ili waweze kutembea vizuri mapema, wafike majumbani mapema. Otherwise it's going to be a crisis, kwa sababu hata saa hii there is no social distancing there, ni watu tu wamekaa back to back. Na to make it even worse ni kwamba wamechapwa tear gas, wamekimbia, wamebebana, wameshikana. God forbid kama mmoja yako na ugonjwa hapo, tunahatarisha maisha ya watu wengine. So that for me is not the way to do these things.
Mwisho kabisa, labda hii tatizo bado liko hivi sasa, kaunti inafanya nini kuhakikisha kwamba inarudisha hali ya kawaida?
Mimi naongea na watu wangu kuambia kwamba iko haja ya kufanya mambo ambayo hatufanyi kama kawaida ya maisha yetu, lakini mimi nimesema the only way out ni kwamba hawa watu ni maskini, wametoka kutafuta riziki. Tukae kama serikali tuangalie ni nini tutafanya, tusaidie hawa watu na tukae majumbani, tuwatafutie riziki, tuwapelekee majumbani, and then they stay at home so that for a period of 2-3 weeks we are able to review tutafanya nini kama nchi. Otherwise tukisema tu usitoke na hana riziki ni shida ingine, toka njoo mapema na ameajiriwa ni shida ingine. So this one requires a lot of consultation, ushirikiano, mashauriano makubwa ili tuweze kupata suluhisho mwafaka.
Asante sana Mheshimiwa Hassan Ali Joho, gavana wa kaunti ya Mombasa, akizungumzia tatizo ambalo hivi sasa linaendelea kushuhudiwa hususan katika kivukio cha Likoni pale. Moja kwa moja kutoka